Akifungua warsha siku mbili ya kutathmini shughuli za mradi wa kuongeza thamani ya mazao yanayotokana na ufugaji wa nyuki unaotekeleza chini ya Wizara ya Kilimo, Kaimu Afisa Mdhamini wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Asha Omar Faki, huko Gombani Chake Chake, amewataka wafugaji hao kuandaa mikakati ambayo itaweza kuleta tija baada ya kumalizika kwa mradi huo.
Tunavyojua ufugaji nyuki ni jambo muhimu sana na ni kitu ambacho kwa kwetu visiwani Unguja na Pemba na bara katika ni alternative livelihood support. Unaweza ukawa na shamba lakini ukafuga nyuki, kisha kuweka mzinga wako wa nyuki ukawa unaenda tu na kuangalia na kufuata zile taratibu na mafunzo ambayo umeyapata, basi ukaweza kufanya shughuli nyingine. Ni alternative way ya kuweza kuboresha maisha yetu. Kwa hiyo tuweni makini ili tuweze kuweka mikakati imara itakayosaidia kuendeleza jambo letu hili, na inshallah tuombe pengine mradi unaweza ukarudi kwa second phase.
Upande wake, meneja wa mradi wa BEVAC Steven Paulo amesema mradi licha ya kufikia kumalizika kwa muda wake, bado wana matumaini ya kuleta mabadiliko kutoka kwa maafisa ambao wamewapatia mafunzo.
Ni endelevu. Ile misitu tuliyopima kupitia mradi, tunategemea sasa serikali itaendeleza. Wale mafundi wa mizinga tuliowafundisha, wale mafundi wa kushona zile suti za kujikinga na nyuki wakati wa kuvuna, tunategemea sasa serikali itawaangalia, itaendelea kuwasaidia kutafuta wateja, kwa sababu wale wakipata faida kwa shughuli wanazozifanya za kutengeneza mizinga, basi mizinga itaendelea kupatikana.
Nao washiriki walioshiriki katika warsha hiyo hao ni wafugaji wa nyuki Kevas Dolphus Mashayo pamoja na Hudi Hamisi Suleiman wamesema
Umeibua changamoto za wafugaji. Umeibua changamoto za wafugaji kama kuandaa ile sera ya ufugaji nyuki na kuandaa maeneo ya kufugia nyuki, kufungua zile kofma na hifadhi ya jamii, misitu ya hifadhi ya jamii, na kuunganisha vikundi na kuwafanyia mafunzo mbalimbali.
Kabla ya kumaliza huu mradi, yaani ushauri wangu kwamba watembelewe ambao kuwa wamesomeshwa na huu mradi, je, wamefikia lengo ambalo kuwa linahitajika?
mradi huo wa BEVAC unatarajia kumaliza muda wake Februari mwakani, ambapo umeharimu jumla ya dola milioni 10 chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.